Kupitia shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa nchini Tanzania FAO, kwa kushirikiana na mashirika mengine ya kimataifa, Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi wamegawa mayai ya kuku kwa watoto wa shule ya msingi Bitare iliyopo mkoani Kigoma, kama anavyoelezea afisa lishe kutoka FAO Stella Kimambo.
Tupo hapa Kigoma tunasherehekea siku ya chakula duniani na leo tumefika Bitare kuweza kuwaona watoto wa shule ya msingi Bitare na watoto wenye mahitaji maalumu, na tumewapelekea mayai na dagaa. Lengo letu kabisa, japo lengo letu ni kuadresi swala zima la ulaji wa kifungua kinywa asubuhi kwa watoto wanaoenda shule. Tulitaka kufikisha ujumbe kwa jamii kwamba watoto wanaoenda shule wanahitaji kupata kifungua kinywa kilicho kamili.
Mbali na mayai, ni kitu gani kingine walichokiandaa kwa ajili ya watoto? Bi Stella anarejea.
Tumeandaa uji, tuliandaa mlo ambao ni kamili, wale watoto wanaweza wakaendelea kula baada ya sisi kuondoka pamoja na lile yai. Na kwa nini tumeweka yai? Kwa sababu ulaji wa vyakula hivi vya protini kwa watoto ni muhimu sana, kwa sababu wanakuwa na vinajenga mwili. Kwa hiyo vinajenga mwili, kwa hiyo ni muhimu sana kwao. Kwa hiyo unakuta kwa tabia zetu za Kiafrika vyakula hivi vya protini asubuhi si sana, japo kuku wanapatikana. Kwa hiyo meseji yetu tulisema kwamba kwa Kigoma kuku wapo. Maeneo mengine ya nchi tukienda tunahamasisha maziwa, lakini kwa Kigoma kuku wapo, na ndio maana tulipeleka yale mayai kwa wale watoto tuweze kunywa nao, tusherekee, tupate nao kifungua kinywa tukisherekea sikukuu hii, lakini tukifikisha ujumbe kwamba watoto wa shule wanahitaji chakula, wanahitaji chakula na ni wa kwetu, na tunao uwezo wa kujipanga tuweze kuwahudumia.